Namzunguzia kama, kwanza niseme ni msiba mzito kwa taifa letu. Ni msiba mzito ambao umetupata, hakuna aliyetarajia au aliyetegemea, kwa sababu kama tungesikia mzee kalazwa anaumwa kwa wiki na tumekwenda kumtembelea, angalau tungejua kwamba labda maradhi yamemzidi, lakini hatukusikia kuumwa kwake, tumesikia tu msiba wake usiku. Kwa hiyo ni msiba mzito na umekuja kwa mshtuko mkubwa. Lakini niseme tumepoteza nguzo muhimu kwa nchi yetu, lakini pia kwa Afrika. Wote mnajua kazi ya mzee Mkapa anayoifanya, alikuwa akifanya ndani ya nchi yetu kama mlezi wa nchi. Pale ambapo kuna jambo kubwa la nchi, basi akisimama, wote tunajua sasa suluhu itapatikana. Lakini pia ni nguzo kwa Afrika. Na niseme kwamba tumekuwa tukipokea simu nyingi kwa marafiki Afrika, na ni mshtuko, amepata mshtuko. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu, nasi hatuna budi kuipokea. Tumepoteza mtu muhimu, lakini cha maana sasa ni kufuata yale aliyokuwa akituelekeza, ni kufuata fikra zake, ni kufuata pia nyendo zake ambayo tulikuwa tukimtegemea kama mlezi wa nchi hii. Kwa hiyo la kusema niseme tu Watanzania tuwe pole wote, Afrika tupoe, lakini basi Mwenyezi Mungu ampokee kwa salama, ampokee vyema, ampumzishe vizuri, nasi tuahidi tu kuiendeleza Tanzania kama maono yake yalivyokuwa. Asanteni sana.